Yes, live kwenye Amplify Clouds FM, Frida Amani ndo jina langu, niko na Millard Ayo na tuko na wewe mpaka inapofika saa 12 kamili. Ni time ya ukurasa wa pili, na ukurasa wa pili unasindikizwa na Tigo
Sawa, sasa hivi ni mida ya page namba 2.
namba 2.
Habari zenu binafsi bana Mbeya. Mbeya pazito leo. Kuna habari imepokea kutoka Mbeya. Sina kumbukumbu kama nimeshawahi kuwa na habari kama hii kutoka Tanzania.
Ndio kama hiyo. Okay.
Mama mzazi wa mtoto anadaiwa kuhusika kumteka mtoto wake ili babake atoe milioni 20. Wanasemaga uchungu wa mwana aujuae mzazi.
Aujue mzazi. Hainategemea.
Inategemea,
Kwa hapo sema mtegemea kabisa ama
Man, sio kwamba tunacheka kwa mazuri, of course I say hii ni noma sana.
what an idea.
So jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu watatu wakiwemo mama mzazi wa mtoto kwa kumteka mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 5 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya awali iliyopo jijini Mbeya ili wapate pesa kutoka kwa baba mzazi wa mtoto milioni 20.
Yani.
Hii taarifa imetolewa na jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime.
Mei 15, 2024 majira ya saa 11:45 ziliripotiwa taarifa za kupotea mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi wa shule ya awali Isaia Samaritan iliyopo huko jijini Mbeya. Baada ya tukio hilo kuripotiwa, baba mzazi wa mtoto aitwaye Lyson Mkongwi, mfanyakazi wa kampuni binafsi huko jijini Mbeya, alipokea simu kutoka kwa mtu asiyefahamika akimweleza kwamba hatampata mtoto wake hadi atakapotoa shilingi milioni 20. Jeshi la polisi mkoani Mbeya, baada ya kupokea taarifa hizo, walianza kufanya uchunguzi wa kina, lakini ili mtoto huyo aweze kupatikana kwa haraka na akiwa salama, wataalamu wa upelelezi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai waliungana na polisi wa Mbeya katika kufuatilia tukio hili. Ilipofika Mei 24, 2024 majira ya saa 4 usiku walifanikiwa kumkamata Winfred Martin Komba mwenye umri wa miaka 36, Mngoni, mkazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambaye ndiye aliyekuwa akimpigia simu baba mzazi wa mtoto akimtishia asipotoa fedha hizo milioni 20 basi atampata mtoto wake. Baada ya kuhojiwa, alieleza ni kweli walikula njama pamoja na mama mzazi wa mtoto huyu aitwaye Agnes Jacobo Mwalubuli, mkazi wa Isyesye Mbeya, ya kujipatia kiasi hicho cha fedha kutoka kwa baba mzazi.
Du.
Aidha, alieleza kuwa walifahamiana na mama mzazi toka walipokuwa wakiishi pamoja kwenye nyumba ya kupanga huko katika eneo la Forest jijini Mbeya. Pia alieleza baada ya kupanga njama hizo alifanikiwa kumchukua mtoto huyo Mei 15, 2024 na kwenda kumficha kwa rafiki yake aitwaye Hamida Gaudens Njuu anayeishi jijini Mbeya. Ufuatiliaji ulifanyika na ilivyofika Mei 25 mwaka huu majira ya saa 7 kasoro usiku, mtoto huyo aliweza kupatikana, yani alikutwa nyumbani kwa Hamida Gaudens Njuu huko Simike, Mbeya. Aidha, tukio hili limechukua muda mrefu kutokana na kila ambalo polisi walikuwa wanapanga na kumshirikisha mama mzazi wa mtoto huyu, wakijua kwamba mama huyu ana uchungu na kupotea kwa mtoto wake, lakini yeye alikuwa akimjulisha mtuhumiwa mwenzake kila kilichokuwa kinaendelea na kumfanya huyu mtuhumiwa ambaye tulimkamatia Vingunguti jijini Dar es Salaam kuendelea kukimbia kimbia na kujificha. Watuhumiwa hawa watatu ambao ni Winfred Martin Komba na Agnes Jacob Mwalubuli ambaye ni mama mzazi wa huyu mtoto binti wa miaka 5 na Hamida Gaudens Njuu Wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi ili taratibu nyingine ziweze kukamilishwa na waweze kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linatoa wito kwa watu wenye tabia kama hizi wafahamu watajificha kwa muda, naweza ikawa wiki, miezi au miaka, lakini ipo siku watakamatwa na uongo wao utabainika. Aidha, wafahamu fika vitendo kama hivi vya kula njama, kuteka, kujiteka ni uhalifu ambao haulipi, kwani mwisho wake kama Mungu ataendelea kumweka salama au hai, lazima atakamatwa, na baya zaidi inaweza kupelekea familia yao au familia ya mtuhumiwa kama huyo kusambaratika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jamani.
Kuna point moja pia nyingine amezungumza hapo kwamba polisi walichelewa kumpata huyu mtoto kwa sababu mama alikuwa analia, anabubujika, yani mtoto wangu ametekwa na nini na nini hivyo.
Kwa
Kwa hiyo polisi walikuwa pia wanampa taarifa kwamba bana, tumefikia hapa, tunamtafuta huyu.
kama movie. Yeye anatuma message.
Kumbe sasa pale anajua anakuwa update, anakuwa updated na polisi, anarudisha kwa wasaidizi wake message kwamba jamani wanakuja huko.
Ila hajamuumiza chochote mtoto wake, si ndio?
Sidhani.
Asema kumteka mwana.
Shida yake ni huo mzigo.
Mtoto wa miaka 5, eh?
Shida yake itakuwa ni huo mzigo tu, sio kwamba hampendi kijana wake. Inaonekana shida yake ni hiyo fedha.
Na itakuwa alikuwa anajua mume wake anayo, kwa sababu huwezi ukamteka mtoto mume wako, unajua hela iliyoko ni 5,000 afu unamteka milioni 20, unataka kumpa pressure au?
Swadakta.
Yaani una vitu huwezi kufanya.
Lakini hii scenario ya polisi kumshirikisha mama wakijua kwamba wanampa
Kama movie, yaani unakaa kama movie.
yo.
Wanampa update hapo nazipeleka upande wa pili.
What a movie. So poa.
Okay. Inatufundisha nini lakini pia ukileta kwenye mifano ya kidunia, ukiachia mbali kwenye kesi kama hizo za polisi.
Hela, hela, hela noma sana. Hela inaweza kufanyisha kitu chochote kile.
Okay, lakini kushare information, polisi kushare information na mama, ukileta kwenye mifano ya kawaida ya kibinadamu.
Yani unajua mara nyingi tunaamini watu wanaotuzunguka, lakini kwa mimi ambavyo nimechukua kwamba unaweza ukamwamini fulani ananizunguka yuko upande wangu, lakini yuko upande mwingine na yeye anatoa taarifa vizuri tu anabeba. Na ndio maana mara nyingi kwa mfano ikitokeaga labda mtu ameuliwa au nini, hiyo mimi naitizama kwenye upande wa kwenye movies nilivyoziona, si ndio?
Yeah.
Mtu wa kwanza anayekamatwa au hata kwa situation ya kwamba labda mtu amejiua au nini, anayekamatwa ni mke wake.
Yeah.
Yaani wale watu walioko naye karibu waga wanabebwa wanapelekwa polisi kwa mahojiano.
Kwa mahojiano.
Ile nahisi inasaidia mkanganyiko kama huyo. Kwa hiyo kama Maza angekuwa amekamatwa, inawezekana wangempata mapema zaidi mtoto. Sijui unaelewa? Au lakini sasa ndio wewe ndo polisi unaenda unamkuta Maza anabubujika analia, utamshika. Na ni mtoto wake na ni ana miaka 5. Wewe mwanamke ni kiboko.
Hatari sana.
Sijui idea ilitoa wapi.
Hivi kwa mfano yule polisi mpelelezi ambaye alikuwa anayepeleleza hivi afu anampa Maza taarifa hivi, alikuwa na hivi Maza atakuwa anamwangaliaje usoni
Anajisikia vibaya.
Bana.
yeye?
Anamwangalia tu kigangster.
Yo.
Aya, imekaa vibaya sana kusema ukweli. Imekaa vibaya. Lakini ndio hivyo, tahadhari ni kujifunza hapo kwamba kuchukua tahadhari pia.
Kama movie.
Pale kuna zile taarifa nyeti kabisa zile. Kuna haja ya kuchuja sana watu wa kuwaambia.
Lakini sasa yani ndo hapo ndo mtoto wake, yani hivi huwezi jua alikuwa analiaje huyo mama. Hivi mnaijua hiyo? Polisi anaona jamani, unajua huyu mama kiukweli mtoto wake ana miaka 5 mdogo,
Yes.
Yaani hapo mama hata lunch unampa hapo.
mimi ngoja nimwambie.
Mama bwana pole bwana, mama, basi kaa hapa kwanza.
Pole pole. Sisi tumefikia hapa. Aha. Kaa hapo.
Yaani akikutana na polisi ambaye ana upendo zaidi, anakuwa anambembeleza tu, pole, itapita tu haya. Usijali utampata mwanao.
Kwa hiyo mmefikia wapi baba?
Na wewe sijua na hata kauli ambazo labda alikuwa anazitumia huyu mama kati analalamika.
Bwana.
Hii anaweza akampiga hata polisi, wewe umeshaikuwa na mtoto. Sasa wewe ndo polisi hapo. Lakini huyu of course unachomoka unamalizana.
Kwa hiyo hapo unampa sasa real information. Kweli mama tunapambana, tumefikia hapa na nini. Akitoka hapo, oya wanangu hapa bwana wanakufuateni huko mliko.
Sogea pembeni.
Sogeeni hapo, hapa fai tena pameharibika hapa.
Noma sana. Wametumia nini kumtrack wanasema simu?
Yaani Maza nadhani ni simu atakuwa kuna sababu nyingine ambazo kuna mbinu nyingine anaweza kuwa amezitumia lakini hajasema.
Wenzetu kule waga wana simu zile za kwao zinaitwa sijui nini phone. Yaani sio simu kama hizi ambazo you can track it.
Okay.
Wanakuwa na simu ambayo huwezi kuishika, burner phone. Yani huwezi kujua, yani ikipigwa hapa imepigwa, la huwezi kujua nani kapiga, imekuwaje, you can track it.
Okay.
Mm. Sema jamani,
Kwamba sasa amekuwa na sura mbili. Yaani huko analia kwa polisi, anatoka machozi. Afu akitoka oya, mko wapi? Wanakuja.
huyo mume mimi natamani kujua hiyo milioni 20 ilikuwaje? Itakuwa alikuwa nayo na alimnyima mke wake, yani what was the reason behind it?
Kwa hiyo ina maana mpaka situation inatokea bado hawa ni mke na mume.
Sasa watakuwa
Sasa hapo hatujajua. Kwa sababu inawezekana walikuwa hawako pamoja, inawezekana.
Au labda pengine walipata mtoto lakini wakawa hawako tena pamoja. Kwa sababu kama bado
yani lazima watakuwa walikuwa pamoja, kwa sababu kudai kuwa na uhakika kwamba huyu jamani kidai milioni 20 anaweza kuipata. Hey, unajua ukiwa unamwangalia mtu nje, it doesn't matter how much anayo. Unaweza kuwa unamwona mtu ana sura nje kwamba ana hela lakini akawa kwa akili yako pia inakuwa hivyo, lakini unajua kabisa kuna milioni 20 somewhere.
Kweli.
Hey, you know, utakuwa wana connection.
Kwa hiyo mama anawapanga watu kabisa kwamba bwana
Kwa hiyo sasa pata picha kama yuko naye ndani wanavolia kwa pamoja, mtoto wetu. Mwanamke legend huyo nini?
Yaani kama wako pamoja ndani, hata mume wake akiwa anarudi, vipi?
Kiboko. Hey, imekuja.
Kuna chochote?
Hey.
Update. Mmefikia wapi?
Jamani, wametuambia wamehamia hapa lakini hawajawapata.
Imagine.
Kumbe anajua wameelekea wapi.
Kimsingi kutoka Januari mpaka leo mwezi Mei, huyu mama ndo gwiji wa hiki kipindi kifupi cha mwaka 2024.
Kiboko kabisa huyu mama.
Okay, misemo gani tunaweza tukaitumia ya Kiswahili kuendelea na hii habari?
Mzania yeye ndiye kumbe si.
Hivi kikulacho kinguoni mwako
Yenyewe.
Inaingia hapo vizuri.
yenyewe.
Inaingia hapo kikulacho kinguoni mwako.
Haba haba hujaza, hapana.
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 Haba haba hujaza kibaba, hapana.
Hiyo habahaba huja za kibaba ingetokea kama angemteka mtoto tena mara ya pili na nini. Yaani anarudisha alafu anateka tena mpaka afikishe milioni 100.
Rudia.
Noma sana. Noma sana.
No.
Hivi milioni 20 sasa hivi ina nguvu gani sasa hivi?
Nina nguvu kubwa sana. What do you mean nina nguvu gani?
Milioni 20 wewe hujui nguvu yake Millard?
Milioni 20 ina nguvu gani yani kwenye maisha sasa hivi?
Nina nguvu kubwa yani kwenye in terms of what?
Kwenye chochote?
Kila kitu, yani kama milioni 20 unataka gari unapata, unataka nyumba unapata, it depends uko wapi.
Nyumba vipi yani?
Inategemea ni wapi tu.
Uko wapi?
Lakini nyumba ya milioni 20 hamna.
Ipo.
Ipo.
Kivipi?
Kwamba inategemea yuko ni mkoa gani, story ni mkoa gani?
Ipo Millard.
Mbeya.
Mbeya lazima kuna nyumba ya milioni 20.
Ipo.
Ipo, yani hata
Dar es Salaam hapa ipo nyumba ya milioni 20 Millard.
Sehemu gani?
Maeneo mengi tu Majohe huko. Yapo maeneo unapata nyumba milioni 20 kwa yani.
naona sasa watu
Milioni 20 nyingi, sio ndogo hiyo.
milioni 20 nyingi, milioni 20 hata ukianzisha biashara yako unakuwa una uhakika. Unaweza ukarudia mara mbili kwenye idea ya biashara yako, milioni 10, milioni 10 tena.
Yeah. Yeah.
Sasa hii story imeenda, mama ametajwa jina, mtoto ametajwa jina.
Maskini.
Mtoto akija kukua baadaye akagundua kwamba mama aliwahi kuniteka mimi ili apate hela kwa mshua.
Amemharibia sana maisha.
Hiyo ndo mbaya sasa hiyo.
Noma.
Hiyo ndo kidonda cha kudumu iko.
Hapo akamharibia sana maisha.
Hii ni hesabu ya Amplifier na hiyo ni page namba 2. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani.